Na hapa niwaambie mashabiki wa Simba, hakuna kipindi ambacho tunahitaji kutoa support katika timu yetu kama kipindi hiki. Liko jambo kwenye ligi ya NBC imetokea, waandishi wote hamjaliona na hamjasema. Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC mechi sita zote kacheza ugenini. Mnasema nyinyi?
Tumesema.
Mwandishi aliyesema nyosha kidole nimpe 20,000. Njoo huku nyuma watu wakuone.
Njoo chukua hela hiyo.
Mechi sita, timu moja inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. Mechi ya kwanza na Prison, waandishi tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya pili na Dodoma Jiji tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya tatu na Yanga tumecheza wapi?
Away.
Mechi ya nne tarehe 11 na Singida tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya tano na TRA tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya tarehe 19 ya mwisho na Pamba ya Mwanza tunacheza wapi?
Away.
Nani mwandishi amesema? Mmesema hilo?
Wapanga ratiba lakini wanaelewa.
Sawa, nyinyi wajibu wenu mmesema. Mmehoji.
Kwa nafasi yetu tumehoji.
Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kulalamika. Tuendelee kukaza mkazo, tuendelee kupambana kwenye dua yetu, dua na sala. Mimi naamini kwa ubora na uwezo mkubwa tuliokuwa nao Simba Sports tutakwenda kufanikiwa. Kuna mtu mmoja, mtoto wangu Faris, alikuwa ananitania jana, tumekaa baada ya kupiga futari yetu, ananiambia baba, hizi timu zote tatu zilizobaki si mitoto ya Yanga hii.
Timu zote tatu?
Nikamuuliza wewe Faris unasemaje? Akasema Singida toto la Yanga. Nikamwambia ndio hivyo hivyo baba. Basi sawa tutaenda kucheza. Akasema ndio wale wale mitoto ya Yanga hii. Nikamwambia basi hiyo Pamba, akasema Pamba wajue wote mitoto ya Yanga. Kwa hiyo wana Simba, kwa mujibu wa mtoto wangu Faris, anatuamsha anasema tunakwenda kukutana na mitoto ya nani? Tunzo jibu. Mbona umeganda hapo?
Watoto si malaika.
Kwa hiyo wana Simba lazima tujue tunakwenda kukutana na watoto wa Yanga. Mechi zitakuwa ngumu, mechi zitakuwa na ushindani, lakini mimi naamini kwa namna ambapo ubora wa kikosi cha Simba tutakwenda kupata matokeo.
Tegemea mtaiga mfano wa Singida kumsamehe Soa kama walivyomsamea huko.
Simba ni klabu kubwa na utaratibu wake. Kwa maelezo kupita ninyi waandishi wa habari kwa ubora wenu kwamba kuna kikao kitakwenda kukalika. Mimi nafikiri tuwe na subira. Kuna namna ambavyo nini watakwenda kuamua.
Lipi kwako ni bora hapo Mkoi?
Lakini naamini busara na hekima, haki itakwenda kusimama, mwenye haki atapata haki yake, anaostahili hukumu atahukumiwa na anaostahili kuachiwa atafanyaje?
We kama shabiki, lipi kwako ni bora hapo?
Sitaki kuingilia maamuzi ya management ya Simba. Wao ndio wanajua namna ambavyo mchezaji alivyokosea au wao wanajua ndio namna ambavyo mchezaji alivyopatia. Kwa hiyo hatuwezi kuliingilia hilo, tuachie klabu kwa ukubwa wake ndio itakwenda kuamua.
KISUGU, kwenye hapo hapo kwenye jambo la Jonathan Sowah. Wakati anasajiliwa watani zenu walisema kwamba huyo hana nidhamu, na nyie mlijibu kuwa atatumia nidhamu ya Shomari Kapombe. Iweje mpaka leo mjamsamehe ama Shomari Kapombe naye amegoma kumwazima nidhamu?
Kwanza siwezi kuthibitisha katika hiko ambacho ulichokizungumza. Lakini kimsingi klabu ya Simba haijaweka wazi kwa nini Soa mpaka hivi sasa hajaungana na timu. Isipokuwa juzi kama nimeona kupitia baadhi ya ninyi waandishi wa habari, yako maelezo mengi, ziko sababu nyingi. Moja ya sababu nilizoziona ambazo mimi sina uhakika nazo, anaambiwa kwa nini tuliposafiri ulishindwa kuvaa nguo ya nani? Ya mdhamini.
Ya jezi ya Simba.
Sio mara vizuri. Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo tuachie kamati ya Simba itakwenda kuamua. Lakini swala la nidhamu siwezi kulizungumzia
Kabisa wewe kulizungumzia.
Na sababu kuto kuzungumzia. Kwa sababu ningeamua kulizungumzia hapa tutakesha.
Walau kwa uchache Shemiko.
Lakini mimi naamini na nina imani kubwa na uongozi wa Simba watakwenda kumalizana na vijana wao.
Watu wanasema mtafaidika sana na ninyi kucheza michezo sita away sababu mtaenda kucheza michezo sita nyumbani.
Sisi hatuangalii namna gani tunafaidika. Sisi tunaangalia namna gani haki inatendeka. Sisi waumini wa haki.
Kwani hapo hamna haki Shemiko?
Tunajua kuna haki na kuna batili. Utaratibu uliopo, Simba akicheza mechi mbili ugenini, mbili acheze wapi? Nyumbani. Lakini huwezi kutuambia eti mtafaidika. Sisi hatuko kwa ajili ya kufaidika katika Simba, tuko kwa ajili ya kuona haki na kanuni ya ligi ya NBC inafanyaje? Inafuatwa.
Pengine Kisugu, kwa hilo unalozungumza, maana yake ni kwamba mmeonewa kulingana na ratiba iliyopo.
Mimi nimewakumbusha, alafu mimi sijalalamika. Mimi nimewakumbusha mashabiki wa Simba kilichokuwepo mbele yetu, na nimesema tunahitaji kutoa sapoti kubwa kwenye timu yetu kwenye kipindi hiki.
Umezungumzia haki,
Tunzo akaja swali lake anasema, hamuoni kwamba mtafaidika baadaye mtacheza nyumbani? Sisi tulishiriki katika kikao cha kutengeneza kanuni, maana yake kila mmoja haki yake afanyeje? Apate. Hiyo ndio kusudio la Simba.
lakini umezungumzia
Klabu kubwa ndio inatakiwa iwe klabu ya mfano kwa vilabu vidogo. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kutupa mechi sita ugenini, maana yake kuna mdogo atalalamika, atasema kwa nini na mimi kunipa mechi sita? Maana yake haki na kanuni itakuwa inafanyaje? Haijatenda. Sisi tunasimama kwenye haki. Huyu mbili.
Huyu mbili.
sawa. Kisugu, kulingana na ubora ambao Simba mnao kwa sasa hivi, pengine kulingana na ratiba jinsi ilivyokaa, inawatia wasiwasi kwamba mnaweza mkapoteza mchezo wote.
Mimi nafikiri Johnson umechelewa katika interview. Nimesema hatuna mashaka, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mbona nalalamika?
Kuna kulalamika na kuna kuwapa taarifa.
Umedai haki,
Mimi sijalalamika Johnson.
umedai haki hapo Kisugu,
Tatizo la kujua Johnson.
umedai haki.
Na siku zote asiyependa haki sio rafiki wa Mungu.
Kwa hiyo unataka haki ifanyike, ndio maana nalalamika.
Ndio rafiki wa Mungu.
Shabiki shukrani.
Kabla ya shukurani, niwaambie waandishi wa habari. Leo siku ya Ijumaa.
Naam, naam.
Leo siku ya Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Kwa biliani
Kuna mwaliko?
Tuna fainali. Tuna fainali Mbinga Wireless Cup. Hizi ni fainali za shule za masekondari ambaye Wireless Cup mkurugenzi wake Frank Ndunguru ameamua kuwakusanya wanafunzi kuona namna ambavyo wanakwenda kucheza football na wameshapatikana. Leo fainali inapigwa Mbinga Sekondari na Mkita Sekondari.
School. Sekondari.
Mimi Mkita Sekondari nimepiga dua na nimesali na nimeomba sana kwa Mungu, na inshallah kwa mwezi huu wa Ramadhani dua zangu atazipokea.
Wewe?
Mkita Sekondari leo itaibuka na ubingwa, kuona namna ambavyo tunakwenda kushangilia. Mdogo wangu Mandala nimemwagiza kwenda kufanya kazi.
waombe marefu asiipendelee Mbinga.
Eh bwana, amenikumbusha tuzo. Kuna mechi moja nilihudhuria, refari yule aliochezesha mechi ya Simba na Yanga anaitwa nani yule?
Mwinchui.
Mwichui. Analalamika refari mwenzake amekwenda kumdhulumu kuto goli lake kufunga. Ushaipata? Kweli, sio danganyi waandishi.
Kweli.
Ni mechi ambayo imetokea, waamuzi walikuwa wanamlalamikia mwamuzi mwenzi wao ameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Mechi naamini kama kumbukumbu zitakaa sawa imefanyika Babati. Moja katika waamuzi ambao waliolalamika ni rafiki yangu wa karibu Nasoro Mwinchui. Nani anabisha waandishi? Hata ile mlijui tuzo.
Tunalijua hili.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.